Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, nimeamka vizuri nikiwa na furaha bashasha tele. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wangu leo hapa, na imani tunaenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi na zaidi. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari wote ambao mlikuwa na shughuli zenu pengine, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza leo Bwana Mbosso katuitia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana sana kwenye kazi zenu, maana bila nyinyi kuwepo hapa sidhani kama kungekuwa na haja ya sisi kuandaa hiki tunachokiandaa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari wote wa media mbalimbali. Tatu, ningependa kuwashukuru Tanga Fresh. Ili ni kubwa sana kwa sababu wasanii tupo wengi sana, tunaimba vizuri, tunafanya vizuri, tuna fan base kubwa, lakini mpaka wamemuona Mbosso manake kuna kitu wamekiona ndani yangu. Nashukuru sana kwa nafasi hii, ni kubwa mno, na iheshimu na naahidi nitaifanyia kazi kweli kweli. Mbali na hivyo, kwa haraka haraka
Mnakata maiki na mimi niko.
sheshe sheshe tuwekee fundi mitambo nani atuwekee sawa, maana imezima kabisa.
Endelea, endelea, endelea tu.
Okay, sawa. Mbali na hivyo, nirudishe tena shukrani zangu za dhati kwa Tanga Fresh kwa sababu kwa haraka haraka tu nimeenda kujaribu kufuatilia tangu kuanzishwa kwa Tanga Fresh mpaka kufikia leo kuna zaidi ya miaka 23. Tanga Fresh imeanzishwa mwaka 1997.
Umri wa watu hapa.
Ukizungumzia 97 manake mimi nina miaka miwili hapa. Sio kama unanielewa. Kwa inajitosheleza kabisa kusema kwamba maziwa Tanga Fresh ni maziwa bora kwa sababu yana muda mrefu sana. Sidhani kama kuna aina ya maziwa ambayo yana muda mrefu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiachilia hivyo, kama nilivyokuambia mimi umri wangu na Tanga Fresh, yani naweza nikasema yamenilea, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Ni maziwa ambayo nayajua tangu nakuwa, kuanzia napata akili timamu mpaka leo hii. Kwa labda ningewashauri ndugu zangu waliokuwa majumbani, waliokuwa wanatuangalia muda huu au watapata bahati ya kuangalia interview na mahojiano haya kwamba maziwa Tanga Fresh ndio maziwa pekee ambayo unaweza ukanywa na kuboresha afya yako kwa hakika. Sio tena unakunywa maziwa mpaka waambiwe eti umekula sumu. Bwana mtu kanywa sumu na sio hivyo. Kunywa maziwa kwa ajili ya kutengeneza afya yako. Mbali na hilo lakini naweza nikasema pia Tanga Fresh ni maziwa, sio tui jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kunywa maziwa. Kuna kunywa tui na kunywa maziwa. Tanga Fresh ni maziwa. Kwa hiyo kama kuna mtu sasa hivi anakunywa tui tui mtaani, wacha kunywa tui. Hamia Tanga Fresh huko unywe nini? Unywe maziwa.
Mimi naitwa Kati, natokea HBTV. Swali langu linaenda kwa Mbosso au Salamu kwenye hapo sainiji, kwenye kusaini mkataba. Nimeona umepata kumwelekeza tu Bwana Mbosso saini hapa, akasaini. Mbosso, ulikuwa unajua mkataba huu una contain vitu gani?
Of course yes, of course yes, of course yes. Mpaka umeona tumearrange hiki kitu tupo hapa, manake ni mambo ambayo tusha discuss, tushakubaliana na tushayaona. Haiwezekani eti niwaite waandishi wa habari wote hawa nije kusaini kitu ambacho sina uhakika nacho. Kwa tuko vizuri dadangu, ondoa shaka.
Kwanza hongera kwa hii deal.
Asante.
Huenda ikawa ni deal yako ya kwanza kabisa kuwa brand ambassador.
Of course yes. Of course.
Na hii swali litaenda kidogo kwa Salam ambao ni bosi kule wa biashara.
Shapona hiyo.
Unaielezeaje hii kwako kwenye maisha yako kama brand yako ya kwanza na ilivyokuja na ulivyoipokea? Lakini pia kwa Salam kuna brand nyingi labda zimekuja kutoka kugozi kwa Mbosso. Mnachukua vigezo gani kwenye mtu ambaye anataka kuja kuwekeza ama kuja kufanya biashara na msanii? Kwa sababu sio kwamba haziji, bila shaka tunajua zinakuja, kwa sababu kuna matangazo mengi yanatoka. Mna vigezo gani ambavyo mnahakikisha kwamba brand hii inaweza kufanya kazi na msanii wetu?
Anza kujibu. Anza. Asante kwa swali zuri, lakini pia awali kabla sijaanza kuongea nilianza kumshukuru Mungu. Nikianza kumshukuru Mungu manake namshukuru kwa hatua kila ninayopiga kila siku. Hii ni hatua kubwa sana na inazungumza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu mimi na muziki wangu kwa ujumla. Ukiachilia hivyo, sio mimi tu. Hii inapelekea picha tofauti pia viongozi wangu kama walivyosema kwamba kumbe vijana wangu wanaweza kupata madili mengi tofauti tofauti na kuondoa zile fikra za watu ambazo zilikuwa zimekaa kuamini kwamba dili zote zinaweza kuwa za Bwana Simba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hiki kinazungumza kitu kikubwa sana. Pia nawashukuru sana Tanga Fresh kwa kuamini ndani yangu.
Mimi na Maswali mawili kwa MBOSSO pamoja na management pia. Nyuma kidogo kuna nishawahi kusikia interview ya Diamond nyuma kidogo sana akiongelea kuhusiana na kupokea deals. Akataja baadhi ya kampuni, aina ya kampuni ambazo hawezi kuja kufanya nazo kazi. Natamani kufahamu MBOSSO aina gani ya kampuni, hatusemi jina la kampuni ila labda product, kampuni inayotengeneza product fulani mimi siwezi kutumia. Mfano labda kampuni inayotengeneza pombe mimi siwezi kuendorse kampuni gani. Lakini pia kwa management, kama management, aina gani pia ya kampuni ambazo hata msanii akikubali, nyinyi kama management hamwezi kuruhusu aingie mkataba na hizo kampuni au na aina hiyo ya product, na kwa nini pia?
Asante, swali zuri. Kwa upande wangu mimi, ukiachia mbali kuwa mwanamuziki au kumfanya sanaa, na ni mfanya biashara pia. So kwenye kuangalia biashara mara nyingi unaweza ukaangalia sana kidogo, lakini sisi tunaangalia sana upande wa faida. Nione nafaidikaje mimi, viongozi wangu watafaidikaje, na inaenda inanikuza vipi. Nikiona ina madhara kwangu nitaachana nayo, ila nikiona ina faida kwangu nitasaini, kwa sababu mimi nataka hela mwisho wa siku.
Kwa kila kampuni fresh.
Kila kampuni itakayokuja fresh, ila inategemea inaenda kunisaidiaje. Kama inaenda kuniletea madhara siwezi kukubaliana nayo. Tuko vizuri sana.
Tuko sawa.
Najua asili unataka maswali ndio ulichokuja hapa. Utagiwa nafasi ya maswali usijali. Maana ulipokuwa umejisogeza mbele kama vile. Bwana hapa na saini hapa. Kama shahidi ni saini yako. Na hizo hapo hapo tena. Saini yako. Saini hapa. Bwana babako ndugu yangu, ushirikiano babako ndio huu. Hai siri yetu kwani kamera zinazuma. Sasa haya bwana, shika na hapo. Angalia huku kidogo. Bwana.
Kwa majina naitwa Alice Chonge. Mimi ni meneja masoko wa kampuni ya maziwa ya Tanga Fresh. Tumewaita leo ndugu waandishi kwa nia moja. Kampuni ya maziwa Tanga Fresh inajivunia kumtambulisha kwenu msanii kutoka lebo nambari 1 Tanzania, msanii kutoka kwenye lebo ya WCB, anaitwa Bwana MBOSSO. Kutokea leo Bwana MBOSSO anatangazwa rasmi kuwa balozi wa bidhaa za Tanga Fresh. WCB. Ukiniuliza mimi personally nitakwambia hakuna lebo East Africa sasa hivi ambayo iko strong kama WCB. Lakini hakuna kampuni ya maziwa Tanzania ambayo iko strong kama Tanga Fresh.
Bwana hapa na saini hapa. Kama shahidi ni saini yako. Na hizo hapo hapo tena.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut.
Chi. Jamani, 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 jamani.